E bwana, mambo vipi? Hii ni Kadala TV, sehemu pekee unayoweza kupata madini tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji. Na leo bwana, katika dondoo za ufugaji tunaenda kuangalia umuhimu wa matumizi ya kitunguu swaumu ama garlic kama ifahamikavyo kwa lugha ya Kimombo. Wengi wetu tumekuwa tukifahamu kitunguu swaumu kikitumika katika shughuli za mapishi na vitu kama vile, lakini kitunguu swaumu bwana, kumbe ni moja kati ya tiba bora kabisa ambayo unaweza kutumia kwa kuku wako kumtibu kupitia maradhi tofauti tofauti. Na leo sisi kama Kadala TV tunasemaga the House of Tanzanite, tunakwenda kukuletea moja kwa moja matumizi ya kitunguu swaumu, umuhimu wake na faida zake kwa ujumla. Lakini kabla ya kuendelea na mada yetu husika siku hii ya leo, nipende kukukumbusha wewe unaitazama video hii, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili kuwa kwanza kuzipata video zetu pindi tu tunapoziachia. Unachotakiwa ukifanya ni kubonyeza button nyekundu hapo kama inavyoonekana katika skrini yako, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejitengenezea nafasi basi ya kuwa kwanza kuzipata video zetu pindi ambapo tunakuwa tumeziachia hewani, na hivyo madini yote ambayo tunakuwa tukiyarusha hapa utakuwa unayapata moja kwa moja. So unajua bwana, sisi ndio the House of Tanzanite, na siku zote tupo kukupa madini mbalimbali ili mradi kuhakikisha kuwa unafanya vizuri sana katika hiko ambacho unachokifanya, hususan swala zima la ufugaji. Okay, na sasa tuende moja kwa moja kwenye mada yetu husika siku hii ya leo. Vitunguu saumu bwana ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi vimekuwa vina matumizi makubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Hususani vitunguu saumu tumekuwa tukivitumia katika swala zima la mapishi, lakini vile vile pia wengi hutumia vitunguu saumu kama vile tiba ya maradhi tofauti tofauti. Sasa wacha tukwambie kwamba vitunguu saumu si tiba tu kwa matumizi ya binadamu, lakini pia vitunguu saumu vina umuhimu mkubwa sana katika swala zima la kuku wako, kwani vitunguu saumu vimekuwa vina faida mbalimbali, na leo tutakwenda kuzitaja hapa moja baada ya nyingine. Na kwa kuanza na faida namba moja kitunguu saumu bwana, ni kwamba kinakwenda kusaidia katika kuimarisha kinga ya mwili ya kuku wako, na hii ni kutokana na uwezo mkubwa wa kitunguu saumu kuongeza uzalishaji zile chembechembe hai nyeupe katika mwili wa kuku, na hivyo kuimarisha kinga ya mwili wa kuku wako, ama ile tunasema body immunity, na hivyo kupelekea kuku wako kupambana na magonjwa mbalimbali hatarishi ikiwemo coccidiosis, mafua ya kuku pamoja na kifua cha kuku. Tunafahamu bwana, kuku wamekuwa wakishambuliwa na magonjwa hatarishi yakiwemo kama hayo hapo. Sasa kupitia kitunguu saumu kinakwenda kusaidia moja kwa moja kuimarisha ile kinga ya mwili na hivyo kuongeza uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa hatarishi. Lakini pia vitunguu saumu vinakwenda kusaidia kwenda kuua vijidudu na bakteria wote waliopo katika banda lako, na hii ni kutokana na uwezo mkubwa wa vitunguu saumu kuzalisha harufu ambayo kimsingi ni toxic kwa bakteria na wadudu hao. Tunafahamu kwamba harufu ya vitunguu saumu kwa binadamu haina madhara, lakini kwa bakteria pamoja na vijidudu mbalimbali hatarishi imekuwa ina madhara makubwa sana. Kwa hiyo kupitia matumizi ya vitunguu saumu kwa kuku wako inakwenda kusaidia kuondokana na tatizo la bakteria na vijidudu hatarishi ambavyo vilivyopo katika banda lako, na hivyo kufanya kuku wako kuwa salama dhidi ya vimelea hatarishi vya magonjwa. Faida nyingine ya kitunguu saumu inakwenda kuongeza uzalishaji wa mayai kwa kuku wako, na hii itakuwa inawahusu zaidi wale wafugaji wanaojishughulisha na ufugaji wa kuku wa mayai. Sasa kupitia matumizi ya kitunguu saumu inakwenda kusaidia kuongeza kasi ya utagaji wa mayai kwa kuku wako, na hivyo basi wewe mfugaji ambaye unayefuga kuku wa mayai, ina maana kipato chako moja kwa moja kitakwenda kuongezeka. Na faida ya nne ya kitunguu saumu inakwenda kusaidia kupunguza harufu mbaya itokanayo na kinyesi cha kuku wako. Na hii ni kutokana na kuwa pindi kuku wako anapokula kitunguu saumu anakwenda kuzalisha kinyesi ambacho kinakuwa kinafanana kabisa na harufu ya kitunguu saumu, na hivyo kulifanya eneo ambalo unalotumia kufuga kutokuwa na harufu mbaya. Yaani mtu anaweza akaja katika eneo lako unalofuga kuku na asifahamu kama hapa bwana kuna shughuli za ufugaji wa kuku. Yoyote ni kutokana na matumizi ya kitunguu saumu. Ni faida iliyoje jamani kutokana na kutumia kitunguu saumu. Sasa ni wazi utakuwa umeweza kufahamu faida mbalimbali zitokanazo na matumizi ya kitunguu saumu, lakini swali ambalo utakuwa unajiuliza ni kwamba ni jinsi gani unaweza ukakitumia hiko kitunguu saumu katika kuwapatia kuku wako na mwisho wa siku kuwafanya waweze kuzipata hizo faida. Wala usijali, Madam Rose yupo hapa na anatueleza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kukitumia kitunguu saumu kuwapatia kuku wetu na mwisho wa siku wakapata hizo faida.
Kuna namna tatu ambazo unaweza ukazitumia katika kuwalisha hiki kitunguu saumu kuku wako. Namna ya kwanza, unaweza ukachukua kitunguu saumu ukakisaga vizuri, ukakimenya, alafu ukakisaga vizuri sana, Na ukisha kisaga vizuri unakianika. Ukishakianika kikikauka, unachanganya na chakula chako, chakula cha kuku. Kwa hiyo wanakula kwenye chakula cha kuku. Ya, hiyo ndio njia ya kwanza ya kuwapa. Lakini njia ya pili, unaweza pia ukasaga tena hiki kitunguu saumu chako vizuri, then ukachanganya na maji. Maji ya kunywa yale unayowapa, kama vile unavyowapa dawa, chanjo nini, unachanganya na maji ya kunywa unawanywesha. Walau jitahidi mara mbili kwa wiki. Na njia ya tatu ni kukatakata hivi vitunguu kwenye vipunje vidogo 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 kama hivi. Kuku anadonoa anakula, kwa hiyo wanakuwa wanadonoa donoa anakula. Hizo ni namna tatu ambazo unaweza ukazitumia kuwalisha kitunguu saumu kuku wako.
Ni matumaini yetu mpenzi mtazamaji utakuwa umeweza kujifunza mambo mbalimbali huenda hapo awali ulikuwa hauyafahamu. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, kwani kufanya hivyo kuna kutengenezea wewe nafasi ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kutoka hapa Kadala TV. Si unajua bwana, sisi ndo the House of Tanzanite. Hatuishi kwa kufunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kutoka katika dondoo za ufugaji leo hii ulikuwa nami Maulid Mbao aka Wazia Junior. Bye bye, tukutane siku nyingine.